Leva za vile. Jesus. Mrehemu mtu huyo, msaidie mtu huyo. Huyo mtu msaidie. Yes. Nimezungumzia kwa habari ya mahusiano na ukimwi. Ila nitakapokuwa nimeanzia kwenye mahusiano, mambo ya mahusiano. Mahusiano namaanisha hapa. Hapa. Ili eneo. Kwa nini umeshikilia hapa? Eh? Eh? Kwa nini umeshikilia hapa? Wewe. Eh? Anasema wewe usiguse hapo. Lazima tuguse hapa. Lazima tuguse hapa. Lazima tufungue hapa.
No.
Anasema mchungaji, sifungue vingine kwani mpaka hapo. Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Hapana. Hautaki. Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki? Eh? Kwa nini hutaki? Eh? Eh? Hapa. Wanasema hapa watoto. Kuna nini hapa? Afungua kinywa kama moto. Kwa nini? Kwa nini hutaki kufungua? Ah, pepo bubu unaongea tayari kala moto. Kwa nini hutaki nifungue hapo? Jamani. Afunguliwe asifunguliwe? Kwa nini hutaki tufungue hapa? Kwa nini? Eh?
Watoto atapata watoto, atapata watoto, atampa sawa.
Atapata watoto.
Sitaki.
Hutaki apate watoto?
Sitaki kabisa.
Kwa nini asipate watoto?
Hawa hawa wangu wawili wanatosha.
Hao wawili. Anataka wengine. Umezuia.
Hawezi kupata mtoto na huyu mwanaume kamwe, hata ufanyeje wewe. Hakuna. Wewe ni nani?
Mimi mchungaji. Wanajihami hao. Sikiliza. Imeandikwa kitabu kile cha Kutoka 23 na mstari wa 26. Hakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Hesabu ya siku zake atatimiliwa.
Sema hakuna atakayeharibu mimba. Hakuna atakayekuwa tasa.
Hakuna atakayekuwa tasa.
Kwa maana hiyo atapata watoto, si ndio?
Amen.
Si ndio? Sasa kwa taarifa yao tumpatie pacha pacha. Tayari tayari. Tayari wanalia, tayari wanalia. Neno limetamkwa. Wewe nani hutaki? Nani hutaki wewe? Wewe nani hutaki? Eh? Wewe nani hutaki? Hmm? Wewe nani hutaki? Eh? Naruhusu kala moto. Wewe nani hutaki? Wewe nani hutaki? Eh? Wanasema hatutaki. Eh? Lazima apate pacha. Mapacha. Twins au mwanangu. Eh? Watu wote sema fire. Watu wote sema fire. Watu wote sema fire. Sasa anafunguliwa saa hii. Ndio wakati wake wa kuachiliwa. Ndio wakati wake wa kutoka.
Amen.
Anaachiliwa. Kila roho iliyo sio watoto na iapisha kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila roho iliyotumwa ili waachane, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Ndio.
Anza kupiga kelele. Ondoa maski yako, futa haraka. Ondoa haraka. Ondoa haraka. Ondoa vitu vyako. Kuanzia leo, ile alama ulimwekea naivua kuanzia leo. Isiwepo tena kwa mtu huyu. Naivua kabisa kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Tayari agano lavunjika, kitu kinapasuka vipande vipande. Ndio hiyo. Mwanzo mpya unatokea. Unatokea mwanzo mpya. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Habari mzee. Unajisikiaje? Kutoka. Unahisi kutoka wapi? Hata miguu. Kabisa.
Mahali ilipokuwa. Angalia mahali ilipokuwa. Kuna mahali utapaona. Angalia mazingira. Ni wapi hapo? Angalia wapi? Niambie wapi hapo? Sema wapi hapo? Hayo maeneo. Ni wapi hapo? Na kuna mtu anagoma sana, amekasirika. Niambie ni wapi hapo mami? Usiogope, sema haraka ni wapi? Wanamzuia akijua hii siri huyu. Kwani akijua utapata hasara gani? Wanapambana hapo, wanazuia hapo. Akijua unapata hasara gani? Mmefunga na nini hapa? Mmefunga na nini? Mmefunga na nini?
Kaa mbali, acha habari zako.
Atakaye mbali. Wakati tupo karibu hapa. Jamani, nikae mbali, tupo karibu hapa. Na leo lazima afunguliwe.
Hamna.
Sema tena leo. Amen. Afunguliwe asifunguliwe? Afunguliwe. Afunguliwe asifunguliwe?
Afunguliwe.
Sogezeni hapa. Shika vizuri hapo. Atosha. Afunguliwe. Shika mkono wake. Kwa mamlaka niliyo nayo na kufungulia huru zako. Analeta wana karibu na kuzaliwa. Nimeweka mkono kwenye tumbo. Huyu aliota ndoto anakula vitu. Anakula nyama. Na kuna vitu kama naona kama majani majani hivi. Anakula, analishwa. Na vingine ananyweshwa. Kuanzia tarehe leo haya mahusiano yanakwenda kupona. Na kuanzia leo hicho kifungo kinakwenda kufunguka. Moja. Anafunguliwa. Kamba zinakatika hizo. Hatua zake zinaachiliwa. Hatua zake zinaachiliwa. Hatua zinaachiliwa. Mwisho wa kuonewa. Mwisho wa kuonewa. Kamba katika kamba zilizokuwa zimefunga. Ni kama unasikia kama kupiga miayo. Kuna vitu vinatoka, usiogope, unafunguliwa. Yes. Kuanzia leo nakutangazia mwanzo mpya. Nakutangazia ushindi mkuu. Nenda uone mema kwa jina la Yesu. Kama uko hapa